Together with Queen Consort Camilla. Now, coming back home, Azimio leader Raila Odinga has threatened to move to court to challenge President Ruto's formation of Commission of Inquiry to probe the Shakahola massacre. Odinga is accusing President Ruto of usurping the role of parliament, adding that the executive cannot investigate itself in a matter where its officers have been adversely mentioned. KTN's political affairs reporter Daniel Kariuki has more.
As the government continues with the exercise of identifying victims of Shakahola massacre, and hours after Azimio leader Raila Odinga was denied entry into the scene of crime, the Azimio leader is now faulting the move by President William Ruto to appoint a commission of inquiry to probe the massacre.
Rais hawezi kuunda jopo kazi ya kufanya uchunguzi, maana yake executive ni mshukiwa. Executive ni mshukiwa. Kwa hiyo bunge ndio iko na jukumu.
Odinga claims that the president has usurped the role of parliament. Kilifi leaders also up in arms over what they claim to be an attempt to cover up the Shakahola happenings.
Hata waandishi wa habari hawajakubaliwa kuingia kule Shakahola. Sasa ni uchunguzi gani ambaye inafanyika hapa Shakahola na watu tayari wamekufa? Kama wewe unafukua maiti kwa kaburi, hiyo ni siri.
Shakahola iko Kilifi. Viongozi wa Kilifi ni lazima wahusishwe na ule uchunguzi ambao unaendelea. Maanake sisi ndo tunajua nyumba yetu iko namna gani, ama sio?
Ile shamba yote ni makaburi. Hii story ilianza kitambo, na mimi nilisema DCI walikuwa wapi? NIC walikuwa wapi? NSIS walikuwa wapi?
Odinga claims the executive is planning to interfere with investigations.
Tunataka hii maneno ichunguzwe vizuri, lakini hawezi kuchunguzwa na serikali ambayo inashukiwa ilikuwa ndani ya huko. Wanataka kuzika hii maneno, ndio sababu anaunda ile tume, anaweka marafiki zake huko ndani ambayo watafanya ripoti ile ambayo yeye anataka.
Na mimi nitasimama kidete hilo jopo ambalo limechaguliwa hilo la kuangalia Shakahola, mundakasikira mwemwe, hatutakubali hata mara moja. Hawatathubutu kuingia hilo shaka, vile vile alivyomzuia mzee Raila kuingia, hao hawataingia.
Sasa nataka niwaonye serikali. Wa mwanzo mulizembea, saa hizi msizembee, kwa sababu Mackenzie mkimwachilia, wacha nimalizikie hapo.
Apart from appointing the Commission of Inquiry, the president also appointed a task force to develop a legal framework that will help regulate religious organizations. Meanwhile, Azimio wants law put in place to stop party hopping after elections. Odinga says most of the leaders have been claiming to seek development from State House, whereas they have been going to see the president for their own selfish interest.
Alafu vile vile sisi tumesema ati tukiendelea mbele, hii umalaya ya wanasiasa ambaye wamechaguliwa na chama moja, akienda pale anapewa rushwa, anaingia pande ile nyingine, ikwishe.
Lakini ninajua safari hii ama wakati huu upande ule mwingine mko na njama ya kusambaratisha yale mahusiano ambayo yanatakikana.
The Azimio leaders' call is part of the demands that Azimio Coalition has presented as part of issues to be tackled by the bipartisan committee that has resumed their sittings. Daniel Kariuki, KTN News.
Catholic bishops have slammed the government over the manner it is handling